Kwa majina naitwa Sefania Erasto Sakarani, nimeokoka na mpenda Yesu. Nikusihi sana, hapo chini kuna maandishi yana alama nyekundu yameandikwa subscribe. Bonyeza hapo, mbele yake utaona kuna alama ya kengele, pia utaibonyeza ili iwe rahisi kupata notification kwa wakati, na Mungu akubariki.
Iko nguvu ya Mungu. Na wapatia majibu kwa ruhusa ya Mungu niliyeitwa kama nabii katika nchi ya Tanzania na kuinua watumishi na watenda kazi na kanisa la Mungu, na waambia na sababu za kufanya hivyo. Mbingu inanifungulia sasa hivi sababu za Mungu kugusa watu na waje hapa bila kuhubiriwa. Na kuna watu watakuwa wameokoka mahali, kuna watu watakuwa ni watumishi mahali. Hivi ndio nawaona hapa. Kuna watu wameokoka wako mahali, wanasali mahali kule sio kwao. Kuna watu na utumishi na waona wako mahali, ni watumishi wazuri sana wako mahali, lakini bado hawajafika kwao. Na nakwambia baada ya muda si mrefu Bwana ataanza kuwaleta watu hao, watakuwa wanakuja wenyewe wakisalimia, wanasema hivi, sikukaribishwa na mtu, nimevutwa na Mungu, nitakuwa na nyinyi. Nimevutwa na Mungu, nitasali na nyinyi. Nimevutwa na Mungu, nitakuwa hapa. Nimevutwa na Mungu, nitakuwa hapa. Orobo shakayana. Na ijulikane kwamba Mungu wa Nabii Mwasumbi ameonekana kwenye mji wa Geita, na mahali hapa panabadilishwa kuwa kituo chenye nguvu ya uamsho, mahali ambapo ni mji wa makimbilio, mahali pa kuona upendo wa Mungu aliye hai, ili watu waliochoka wakija hapa watauishwa na watapata nguvu mpya. Praise in the name of living God. Praise in the name of living God. Rabobo sakakayana, indoraba sakayana bo, yataraba sakayana bo. Riando, nyanyua mikono yako juu. Riando rama satarababa. Baba, katika jina la Yesu, umenileta mahali hapa kwa dakika hizi chache, nami inanipa macho ya kuona. Naona habari mpya na habari za ajabu ya kwamba watu hawa wanakwenda kubadilishwa, kutembea na nguvu ambayo si ya kawaida katika viwango vya higher level, mahali ambako hawakuwahi kuwepo. Watatembea na ufunuo wa ajabu, watatembea na nguvu za ajabu. Taona matendo makuu katika nyumba zao. Na mama huyu ambaye amesumbuka kwenye ndoa yake anakwenda kutolewa katika tabu hiyo na kuinua mahali pengine. Yesu Kristo, unakwenda kuwainua vijana hapa kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu na kuwa na hofu yako. Unaenda kuifanya jeshi la wamama kuifanya kazi pamoja na mke wa mtumishi kwa nguvu isiyo ya kawaida. Watatumika kwa muda wao, watatumika kwa mali zao, watatumika kwa fedha zao, ili Bwana ifanyike kazi njema. Imeandikwa, fedha ni jawabu la mambo yote. Watu hao unaenda kuwapa fedha nyingi ili zitumike kwenye kanisa na kuisapoti kazi yako. Watu hao unaenda kubariki mashamba yao, unaenda kubariki watoto wao, unaenda kubariki uzao wa tumbo lao, unaenda kubariki utumishi huu, unaenda kubariki mahali hapa, unaenda kubadilisha mahali hapa. Unaruhusu jeshi la malaika Bwana, unaruhusu mbingu iwe wazi, unaruhusu malaika na makerubi na maserafi wafanye kituo mahali hapa. Unaruhusu roho ya maombi ndani yao. Wataombea kiongozi wao, wataombea kanisa la mahali pamoja, wataombea taifa, watamwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, pamoja na makamu wa rais, pamoja na waziri mkuu, pamoja na bunge letu, pamoja na wakuu wa mikoa, pamoja na wakuu wa wilaya. Mungu atawaombea, maana Mungu umewaweka kwa ajili yetu. Nami natangaza mahali hapa kuwa ni kitovu chenye uamsho, chenye nguvu ya ajabu katika mji huu. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo na Mungu wangu mimi, nimeinua macho yangu mbele zako kwa kuamini kwamba Mungu wa mabadiliko ndiye umebadilisha mahali hapa. Walikuwa wajui mahali hapa kuna miti ya kujengea nyumba, sasa nimeonyesha pana miti ya kujenga, pana miti ya kufanikiwa, pana vipawa, pana karama mahali hapa, pana vijana wanaoenda kuinuka kwa nguvu ya upako usiokuwa wa kawaida, pana wamama ambao Bwana unawainua kwa watendakazi wazuri kumsaidia mama mtumishi aliyeko mahali hapa. Unaenda kuwainua watu ambao hawakufikiria kama angetembea na nguvu zako. You are the Lord of yesterday, today and forevermore. There is no God like you. There is no God like you. There is no God like you. Father, we have you Sakayana, Rababa Sakayana, Orobo Sakayana. We give you honor. We give you praise.
We glorify your holy name. You are the Lord of yesterday, today and forevermore. Ora masaka kayana. Hallelujah, Jehovah. Oh, hallelujah, mfalme mwingi wa rehema, tenda maajabu, usiyebadilika, usiyeshindwa kwa jambo lolote. Utukufu na heshima zina wewe Mungu daima. Tunaibariki taifa letu, tunabariki mkoa wa Geita, tunabariki wa Tanzania, tunabariki mchungaji na askofu wa mahali hapa, tunabariki viongozi wote na kuwaweka wakfu vijana wenye nguvu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Utukufu na heshima zina wewe Mungu daima. Watu wote na tumpigie Mungu makofi makubwa. Ongeza Yesu makofi makubwa. Nawapa sababu kwa nini Mungu amewapendelea kiasi hiki. Nisikilize kwa makini sana. Nawapa sababu kwa nini Mungu amewapendelea kiasi hiki. Mungu amewapendelea kiasi hiki kwa sababu ameamua kulikalisha jina lake mahali hapa ili neema ya Mungu iendelee kuwepo kuwa kubwa, ili yale yatakayotendeka mahali hapa Mungu atukuzwe, na ninyi pia mumtumikie Mungu pamoja na mafuta ya kitaifa ambayo Yesu ameyaleta kwenu. Mpe Yesu makofi ya shukrani kwa shukrani. Naweza kukaa sasa. Wakati Yesu amekwisha kupa zawadi ya kutosha. Chukua Biblia yako, uandike mahali maneno. Chukua Biblia yako, fungua Zaburi ya 107 mstari wa 20 hadi 22. Tutaruka, tutasoma ule mstari wa 28 hadi 30. Wakati unajiandaa kusoma, mimi kama nilivyotambulishwa ni mtumishi wa Mungu Nabii Dr. Kennedy Mwasumbi, ni baba niliyeoa, nina mke na watoto watatu, watoto wawili wa kiume na binti yangu mmoja. Kijana wangu wa kwanza anaitwa Amrike, kijana wangu wa pili anaitwa Gideon, na binti yangu wa tatu na wa mwisho anaitwa Sara. Na binti yangu wa mwisho yeye amemaliza chuo mwaka jana, na Mungu akamjalia mwezi wa tatu kapata ajira, yuko ameajiriwa mpakani na Dodoma, anaendesha maisha yake. Ni binti ameokoka, anampenda Mungu tangu utoto, na ametoa albamu yake nzuri ya nyimbo zinapigwa, na hata hapa pia nina mkanda wake, anaimba vizuri sana. Mpige Yesu makofi kama hapo. Ni mtoto wa mtumishi, lakini amesoma, Mungu kamjalia kazi, anajisimamia. Huyo ndio binti yangu wa mwisho, anaelekea miaka 22 hivi, maana ni mtoto wa 97. Kwa hiyo utahesabu mwenyewe, wakubwa utawakadiria, ila wamepishana kama miaka minne minne mitano. Jina la Bwana libarikiwe. Mke wangu amewasalimia na ametoa salamu nyingi popote nitakapokuwepo kupokea salamu zake. Ni huduma ambayo iko mikoa yote Tanzania. Tuna kanda 8 na kila kanda ina viongozi na kila mkoa una viongozi, kama ambavyo mchungaji wenu au askofu wetu mahali hapa ni mmoja wa viongozi katika mkoa wa Geita katika huduma ya Tanzania Itubu ya kuliombea taifa na kanisa. Lakini pia aliyenikaribisha ni mtumishi wa Mungu, ana kazi kubwa, tunasafiri naye mahali pote ninapokuwepo, lakini akirudi kwenye mkoa wake kama siku ya safari, yeye kule ni mratibu wa mkoa wa huduma ya maombi Tanzania Itubu, kama ambavyo umeambiwa Neema aliyetokea Mwanza, yeye ni mweka fedha wa mkoa wa Mwanza.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa baada ya hapo, mnaposikia mtumishi wenu amesafiri, ameenda Dar es Salaam, ameenda kwenye kongamano la Tanzania Itubu, amekuja, tuko pamoja naye. Na hakuna kitu kizuri kwenye kuvuka. Tangu nimekuwa mtumishi nimegundua kilichonivusha mpaka sasa ni kushika maombi na kuwa mwaminifu kwenda katika.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sefania Erasto Sakarani, nimeokoka na mpenda Yesu. Nikusihi sana, hapo chini kuna maandishi yana alama nyekundu yameandikwa subscribe. Bonyeza hapo, mbele yako utaona kuna alama ya kengele, pia utaibonyeza ili iwe rahisi kupata notification kwa wakati, na Mungu.